Vijana mapendo daima. Lazima tuyaweke pamoja kwa sababu hatuna muda mwingi wa kukutana kila siku. Kwa nina imani kwamba wengi mmetoka mbali. Wamelalamika kwa sababu Wayahudi walikuwa ni mara mbili, na wale Wayahudi ambao walikuwa wanaishi kule Yahudi, lakini kuna wengine waliokuwa wanaishi nje ya Uyahudi. Sasa wakasema kwamba kwa nini sisi kwa sababu mitume kama tunavyofahamu walikuwa wakiuza kila kitu, wanauza viwanja, wanauza nyumba, wanauza vyote walivyokuwa navyo, wanapeleka hiyo hela kwa wanafunzi wake Yesu Kristo, ili kutoka pale kila mtu agawiwe kulingana na mahitaji aliyokuwa nayo. Ikatokea ujanja fulani, madamu, kwa sababu ujanja tu tumejawa na ujanja, huku wakiendelea kuwagawia chakula, wengine wanawakonyeza, mpe huyu hapa, wanamruka, wakiangalia huyu wanakonana konana, huyu ni kama wakisarau, njoo hapa, weka hapa, mpe chakula. Wakiangalia ametoka wapi, Kigezi, tutakupa baadaye kibaki tu kidogo. Akiangalia huyu ametoka wapi, Msongola, kipo lakini kinakuja, subiri cha kwako kinakuja. Kwa hiyo kukawa na ubaguzi, watu wakaleta zile shutuma na akaja kuwalaumu wale waliopokea chakula, mitume, kwa nini sisi tuuze vitu vya kwetu na wajane wa kwetu na wahitaji wa kwetu wanabaguliwa? Nini waache? Mitume wakasema sawa, lakini sio vizuri sisi kuacha kuhudumu pale mezani tuje kugawa chakula, kwa sababu hiki ni kitu kidogo mnakiweza ninyi wenyewe. Kwa hiyo tufanye nini? Wakaelewana, wakaambia chagueni kati yenu watu saba, hao ndio watakaohakikisha kwamba usawa na haki kwa wote. Kwa wakachagua wale mashemasi saba. Na kuna mahali niliwauliza, lakini sijawahi kuuliza nikapata mtu anajua kwamba mashemasi wote, unajua kwamba walikuwa saba, mnafahamu majina yao? Si mmesikia leo, ndio maana mnajibu kwa ujasiri, kwa sababu mnajua kwamba mmesikia. Hapo ni kwa sababu mmeingia mtihani. Lakini usingesikiliza, ungesikia hapo watu wakimumunya maneno. Filipo, wa pili, wa tatu. Ni vizuri mkaenda mkasome, mwende msome mwafahamu wote wakiwa saba. Sasa hao wakiwa saba, kazi yao ilikuwa ni kuwahudumia watu. Kazi yao ilikuwa ni huduma tu na kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Na tunapokuja kwetu sisi kama vijana, na vijana ni stage tu katika maisha. Sasa hivi ni vijana. Kabla ya vijana kulikuwa wanaanza utoto mtakatifu, si ndio? Kutoka utoto mtakatifu wanakuja YCS, nini wanaita junior youth, wale wadogo wadogo, wakiangalia wakubwa hatuwezi tukafiti kule, watoto wanaona wale wadogo kwetu, wao wapo katikati, na hao ndio tunawachomeka, tunawaita YCS, wale walio shuleni. Lakini kuna wengine ambao huo umri bado hawapo shuleni. Ukitoka YCS unaingia VIWAWA, si ndio? Ukitoka VIWAWA WAWATA na BUWAKA. Haya, jua likikaribia kutoa unaishia wapi? Jua likikaribia kutoa. Wanaita Mtakatifu Agustino, kuonyesha kwamba tuko pamoja sana. Kweli tuko pamoja. Kwa hiyo wanaishia Mtakatifu Agustino. Baada ya Mtakatifu Agustino apumzike kwa amani. Kwa hiyo tukiangalia lazima tumtumikie Mungu tunavyotakiwa kumtumikia. Mnaimba vizuri kwaya, kwanza hongereni sana. Lakini utafika wakati mtastaafishwa kwa viwao, mpende msipende. Ambiwa wewe mwezi huu wa mwisho, mwezi ujao WAWATA, mwezi ujao UWAKA, lazima muingie kule. Na ndio maana wameanza kwa treni kidogo wakisema kwamba ni chipukizi. WAWATA chipukizi na VIWAWA, sio VIWAWA, VIWAWA tayari ni VIWAWA. UWAKA chipukizi.
Wanataka kuwakumbusha kwamba ni lazima mwanze kubeba yale majukumu ya kanisa na kwenye familia. Huwa tunategemea vijana mwanze wanaanza kuwatayarisha mapema ili mwanze yale majukumu. Hata mnaposikia kwamba leo tumefundishwa kuhusu tabia njema ambayo inajenga. Kwa hiyo leo hii mnaambiwa kesho utakuwa waka, kesho utakuwa wawata. Utakaa na wanafunzi na viwawa, utawahadithia ulichokifanya kilikuwa kitu gani. Ukiangalia hivi na mtu asipotumia muda wake vizuri, maana yake ni kwamba muda unaenda kule mbele, unaenda mbele. Kwa hiyo vijana, mtumikieni Mungu mwapo na nguvu na muonyeshe kule kuwajibika. Hata katika familia zenu kuna hapa wengi tu hawasomi, wengi tu hawasomi, si ndio? Lakini utakuta kwamba mtu mzima, kwa sababu naita watu wazima, mtu afikisha miaka 20 anataka nini tena? Si mtu mzima tayari. Halafu mtu mzima anaenda kwa mama, mama sina viatu. Huko ndio kunaitwa kuchanganyikiwa kwa namna nyingine, si ndio? Kuchanganyikiwa kabisa. Mnatakiwa kuonyesha kwamba nyie mnaweza, hata kama nyumbani kuna kila kitu, angalau nenda tu na sukari nusu kilo, wanajua huyu ameanza kujitambua. Hata kama watachukua wape majirani, si watajua huyu ameanza kubeba yale majukumu ya kifamilia. Tujue ya kwamba maisha ya kesho yanatutegemea sisi. Kuna wengine ambao katika maisha yao wamekaa tu kama tanuru lililofunikwa, tanuru unafunika upande huu, unafunika upande huu, juu chini. Wengi sasa utakuta kwamba kuna mtu yeye katika maisha yake ndio hayo hayo, hana mpango wote katika maisha. Umri wa kuoa umefika, hataki kuoa, na hataki kuwa padri, na hataki kuwa sister. Anajiona vizuri, amefikisha miaka 30, 40. Ukimuuliza, naangalia angalia tu. Sasa unaangalia mpaka wapi? Watu wanaokutana nao ni miti au ni wanyama? Sio watu unaokutana nao. Mungu anakutegemea. Semina, warsha, vijana, mkutano. Wewe badala ya kuangalia unasema Yesu ni Bwana, alikuwa anatembea Yerusalemu. Sasa kama alikuwa anatembea Yerusalemu wakati Mungu amekupa fursa, ndugu zangu, tumsifuni Yesu Kristo. Kwenye macho haambiwi tazama. Lakini tujue ya kwamba katika maisha yetu ni lazima tumtambue Mungu na tumtangulize Mungu katika yote. Na vijana tuwe na mipango ya maisha. Wakati mmoja kuna watu niliwauliza, hivi nyie kama vijana, kaja mmoja nikamuuliza, wewe unatarajia kuishi miaka mingapi? Swali tu. Unatarajia kuishi miaka mingapi? Haya, kwa mfano, unatarajia kuishi miaka mingapi? Hajui. Ilikuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unatarajia kuishi miaka mingapi? 60. Najua hata mimi ukiniambia vitu vingine nahisi nisingeuliza kwa sababu unajipa mimi. Si mtu aliye na nguvu zake ni nani? Sasa 60 unafika kidogo. Usifikiri kwamba 60 ni mbali. Kwa hiyo ukimuuliza unataka kuishi miaka mingapi, wengi wanaibuka na kusema sisi hatupangi, maisha ni ya Mungu, Mungu anatupangia. Alafu mtu anaishi na anajua kuna viwawa, na anajua kuna UWATA, anajua kuna Mtakatifu Agustino, lakini hayo hayaishi ya Mungu, haya anaona kuishi, anaona ni ya Mungu, lakini yale anapanga mipango. Mtu anapopanga mipango, hata unaposikia bajeti ya serikali ina mwanzo na mwisho, si kweli? Inaanzia mwezi gani ya serikali? Mwezi wa ngapi? Wa saba. Kuishia mwezi wa ngapi? Wa sita. Haiwezi kuwa tu tupange tu bajeti isiyokuwa. Kwa hiyo katika maisha yako lazima ukae na ujue kwamba maisha yanakutegemea wewe. Na tukiwa ndani ya Yesu, sasa tunapokuwa ndani ya Yesu kama tulivyoona katika Injili yetu, Yesu alionekana akiwa anatembea juu ya maji, sio kuogelea. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kuogelea, akitembea kabisa juu ya maji. Maana yake ni kwamba ameshinda nguvu zote za shetani, kwa sababu alikuwa anajua kwamba maji yana nguvu, pepo wabaya wale wachawi na nguvu nyingi zinaishi kule ndani ya maji. Lakini Yesu anapokanyaga juu yake anataka kusema kwamba ni mshindi. Maana yake ni kwamba tukitaka kuona kesho lazima tuwe ndani yake ili tuweze kuona kesho. Kwa hiyo vijana, Hakikisheni ya kwamba asubuhi unasali, jioni kabla hujalala unasali. Sasa kama mtu ni kujua disco iko wapi na kujua ni wapi muziki mzuri unaotoka, atakumbuka hata mambo ya kusali? Atakumbuka mambo ya kusali? Tunazo rozari takatifu hizi na karibu wote, idadi kubwa tunazo, lakini uangalie usije ukawa umevaa hirizi, kwa sababu kama hutumii ipo inaonekana ipo tu siku zote. Tena siku hizi ni fashion, mtu akiwa na nguo anaangalia nguo hii na rozari ya rangi hii amevaa. Sasa imekuwa sio rozari tena kujua kwamba ni sasa ya kusali, lakini anaona kwamba ni fashion. Kwa hiyo akivalia utaona kwamba wengi tu, lakini hakikisha kwamba hiyo sio hirizi, umeitumia kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tukiandamana, tukiwa ndani ya Yesu, huyu aliyekanyaga juu ya maji ameyashinda yote, na sisi tunajua kwamba ni washindi tukiwa ndani yake. Kwa vijana, mpende sana maisha yenu yaongozwe na neno la Mungu na yaongozwe na Yesu. Ukikuta kwamba wakati mwingine kanisa watu wanasali, na nimeenda sehemu tofauti tofauti, asubuhi kabla ya misa parokiani wanasali. Sasa wale vijana wakawa wamesimama nje kwenye parokia moja, wakaulizwa na viongozi, hivi nyie si mnasikia watu wanasali? Ibada ilikuwa inaanza saa 3. Si mnasikia watu wanasali huko ndani? Ndio. Kwa nini hamuingii mkasali? Ah, sisi hatufahamu hivyo vitu. Sasa sala zimegeuka kuwa vitu. Sisi hatufahamu hivyo vitu. Hata kama ufahamu hivyo vitu, utavifahamia wapi na hutaki kushiriki? Naomba usiwe miongoni mwa hao. Maisha yetu yaongozwe na Yesu. Kukaa kwetu kuongozwe na Yesu. Tukiyaweka maisha yetu kwake, tunajua kwamba aliyekanyaga juu ya maji, kwa sababu anaishi milele, atatusaidia na sisi kushinda. Tutashinda tukiwa ndani yake. Nguvu hazitoki kwetu, zinatoka kwake. Tusitumie nguvu zetu peke yetu, tumuhusishe ili tuweze kushinda pamoja. Na Mungu.